Hujambo mwanafunzi mpendwa na karibu darasani. Hii leo ningependa tuangazie ngeli. Kabla ya kuanza kipindi chetu, ni vizuri ujue katika Kiswahili tuna ngeli tofauti tofauti. Ngeli hizo tutaziangazia kipindi baada ya kingine. Wahenga walisema, kama hujui ngeli, hujui Kiswahili. Nami pia nitarudia hivyo hivyo. Kama hujui ngeli, hukijui Kiswahili. Ndio maana nimesimama kitete hapa nikufunze kuhusu ngeli tofauti tofauti na jinsi ya kutambua ngeli hizo. Kipindi chetu cha leo tutaangazia ngeli ya awa. Ngeli ya awa ni kundi la majina ya wanadamu, wanyama, wadudu, nyuni na viumbe vyote vyenye uhai. Tilia maanani kuwa viumbe vyote vilivyo na uhai viko katika ngeli ya awa. Majina hayo huanza kwa herufi yoyote, bora tu ni majina ya kawaida au wastani ya viumbe hivyo. Tujitose kabisa sasa tujue haswa kuhusu ngeli ya awa. Unapotaka kubaini ngeli ya hawa, unatunga sentensi fupifupi katika umoja na wingi. Ukitunga sentensi katika umoja na wingi, utajua kwa kweli neno hilo liko katika ngeli gani. Tuangazie mifano ya sentensi. Mwalimu anaandika. Upande huu ni katika umoja, upande huu ni katika wingi. Kwa hivyo upande huu utakuwa na sentensi katika umoja na upande huu utakuwa na wingi wa sentensi hizo. Mwalimu anaandika katika umoja, katika wingi walimu wanaandika. Tunafafanua kuwa katika umoja a itageuka katika wingi na kuwa wa. Hapo ndipo inatuonyesha kwa kweli neno mwalimu liko katika ngeli ya awa. Mwalimu ni kiumbe kilicho na uhai. Tusije tukasahau ngeli ya awa ni ya viumbe vyote vilivyo na uhai. Sentensi ya pili, kipepeo anapendeza. Kipepeo anapendeza. Katika wingi, vipepeo wanapendeza. Vipepeo wanapendeza. Ngeli ya awa. Sentensi ya tatu, ng'ombe anatembea. Ng'ombe anatembea katika umoja. Katika wingi, ng'ombe wanatembea. Ng'ombe wanatembea. Sentensi ya nne, mbwa anabweka. Mbwa anabweka. A katika umoja, wingi mbwa wanabweka. Mbwa wanabweka. Sentensi yetu ya tano, mwanafunzi anasoma. Mwanafunzi anasoma. Katika wingi, wanafunzi wanasoma. Wanafunzi wanasoma. Natumai unaendelea kushika vile tunajibu katika ngeli ya awa. Tujaribu kufanya zoezi tuone. Tunaandika sentensi katika umoja na wingi. Haya basi, tuangazie zoezi letu ambalo ni kuandika sentensi kwa wingi. Sentensi hizi zimeandikwa katika umoja, kwa hivyo tutaziandika katika wingi ili kubaini ngeli ya awa. Sentensi ya kwanza, kifaru amelala. Kifaru amelala. Katika wingi itakuwa vifaru wamelala. Vifaru wamelala. Tunaona ngeli ya awa inajitokeza vizuri sana. Sentensi ya pili, simba ananguruma. Simba ananguruma. Wakiwa wengi, simba wananguruma. Simba wanaguruma. Natumai unaelewa. Kuku atachinjwa. Akiwa mmoja, kuku atachinjwa. Je, wakiwa wengi? Kuku watachinjwa. Kuku watachinjwa. Ngeli ya awa. Sentensi ya nne, mdudu anauma. Mdudu anauma. Wakiwa wengi, wadudu wanauma. Wadudu wanauma.
Nikukumbushe tu, unapotaka kujua ngeli ya neno unatunga sentensi fupi katika umoja na wingi. Ngeli itajitokeza. Swali la tano, askari analinda. Askari analinda. Katika wingi itakuwa askari wanalinda. Askari wanalinda. Kwa hivyo zoezi hili lilikuwa la kuandika kwa wingi. Sembuse tukafanya kuandika kwa umoja. Twende kazi. Zoezi letu la pili ni kuhusu kuandika kwa umoja. Sentensi zetu zimeandikwa katika wingi, basi tuziandike katika umoja. Bado tunabaini ngeli ya a wa. Sentensi ya kwanza, wageni wamefika. Wageni wamefika iko katika wingi. Katika umoja, mgeni amefika. Mgeni amefika. Katika umoja a, katika wingi wa. Sentensi ya pili, fisi wanakula. Fisi wanakula. Katika wingi ni fisi wanakula. Je, umoja? Fisi anakula. Fisi anakula. Sentensi ya tatu, samaki wameoza. Samaki wameoza. Katika wingi wa, katika umoja samaki ameoza. Samaki ameoza. Swali la nne, viroboto wanauma. Viroboto wanauma. Katika umoja wa viroboto ni kiroboto. Kiroboto wanauma, kwa hivyo umoja anauma. Anauma. Swali la mwisho hapa la tano, wanajimu wanasaidia. Wanajimu wanasaidia. Akiwa mmoja atakuwa mwanajimu. Mwanajimu. Mwanajimu wanasaidia, wa inabadilika na kuwa a. Anasaidia. Natumai umeelewa jinsi ya kutambua ngeli ya awa. Natumai umeona kuna maneno mengine ambayo hayakuwa yanabadilika katika umoja na wingi. Kwa mfano tuna samaki, samaki, fisi, fisi. Kuna maneno ambayo hayabadiliki katika umoja na wingi. Kwa hivyo uwe makini sana unapotunga umoja au wingi wa maneno. Usije ukaandika neno katika wingi vibaya. Hatuwezi sema mafisi, hatuwezi sema masamaki. Kwa hivyo ubanue vizuri maneno ambayo hayachukui wingi kwa kuongeza ma, ki au wa. Ningependa kukusihi ukwame katika chaneli yangu kwa sababu nimekuandalia mengi. Yapo jikoni yanaendelea kutokota na yakiiva nitakupakulia hapa hapa. Kama hujasubscribe, tafadhali subscribe na upende video zangu. Kipindi kijacho tutaangazia ngeli nyingine. Tupatane wakati mwingine. Kwa heri.